Nikufe juu najua hata una pesa sasa. Sahii hata una pesa, acha tu nikufe mam, nikupatie wakati mzuri ule wengine.
Hiyo pepo imeshindwa katika jina la Yesu. Hivyo weka ya pili. Nguvu za nyoka twazikemea katika jina la Yesu. Nguvu za kushindwa nazikemea katika jina la Yesu. Nguvu za kujiua nazikemea katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Bella, nilikuwa nakwambia hivi, Angie amekusamehea sawa sawa, na hiyo mambo eh? Usiyarudie tena sawa sawa, hmm?
Sitarudia kwa sababu mi nataka kukufa sasa mam. Mam, naomba unielewe, mi tu nilikuwa nataka msamaha peke yake na nilikuwa nataka nikufe in the right way mam. Mi nilikuwa nataka nikufe kama Angie amenisamehea, na mimi sasa juu nimepata hiyo msamaha mam, mi sioni another reason to keep living. Me I just want to die, na ninataka kukufa kifo cha uzuri. Sikuwa nataka nikufe hiyo kifo cha uganga juu walikuwa wamesema nitakufa. Sasa mi ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Ukufe kwa nini?
Mi nataka kukufa juu nishapata kitu nilikuwa nataka mam. Mi nataka kukufa. Mi nataka kukufa.
Hapana, hapana.
Mi nataka kukufa. Mi nataka kukufa.
Ukufe kwa nini? Niambie
Nataka kukufa.
eh? Ulitoa hiyo safari yote ya kutoka nyumbani na vile nimechoka nimelala nikikuja, alafu Bella unakuja kunataka kuniambia ati saa ile Angie amekusamehea ndio unataka kufia saa ile nimefika eh?
Nataka kukufa. Si kwa sababu nimepata kitu nilikuwa nataka mam.
Hakuna.
Mi nataka kukufa.
Uwezi nichokese hiyo usiku mzima nikisafiri kutoka nyumbani eh? Na hiyo milima na mabonde nini? Hata sijakula hata kitu hata kwa barabara.
Angie, unione mtoto wangu.
Hakuna.
Mi nataka kukufa.
Alafu kuja kukufia hapana. Ukuja kukufa saa ile nimefika.
Mi nataka kukufa.
Nataka hakuna.
I just want to die.
Nataka unielezee vizuri.
You just want to die. See, I've already forgiven you from the bottom of my heart.
Kwa nini ukukufa kabla sijafika?
Najua umenisamea Angie, na hautawahi niona venye ulikuwa unaniona tena, na sitasimama kwa hawa watu like hawataniona venye walikuwa wananiona. Ndio maana mi nataka kukufa tu. Mi niko na ombi moja, unichungie mtoto wangu Angie na umlee vizuri. Mam, nichungie mtoto wangu, mi nataka tu kufa, mi nataka tu kukufa.
Hakuna. Utakufa saa ile nimeingia. Ungekufa kabla nikuje.
Mi nataka kukufa
Jambo moja yenye inamsumbua ni
Ungekufa kabla
sai.
kwamba
nikuje. Si unakuja hata saa ile nimekuja ndio najifanya ati unataka kukufa.
Daktari, fanya kitu nikufe, mi nataka kukufa.
hiyo roho yenye ulitupiwa kwa uganga ya kukufa juu umesha confess na ukaomba msamaha, nimeikemea kabisa katika jina la Yesu.
Mi nataka kukufa, I want to die. Angie, nisikie. Nataka kukufa juu umeshanisamea na kama umenisamea na roho moja, mi sahi nataka tu nipumzike.
Hautakufa, nimekwambia utaishi maisha marefu sana na utakuwa mmoja atakayeshuhudia makuu ya Bwana.
Hapana, nakufa na ninakufa.
Hautakufa sasa hivi. Mungu anaenda kukufungulia milango nyingine jinsi nimekuambia.
Daktari, mi nakwambia nakufa.
Hiyo pepo yenye umetupiwa ndani yako ya kujiua naenda kuitoa katika mwili wako kabisa.
Daktari, hautaweza kunisaidia, mi nakufa.
Kwa hivyo uliingia kwa masomo ingine ieleweki.
Mimi nimesaidia watu wengi sana,
Eh?
si
Eh?
Mimi
masomo yenye
Bella.
nakufa mam, mi nataka
haieleweki.
Eh?
kukufa.
Ulijiingiza kwa magogona zingine ieleweki, si ndio?
Nakufa.
Eh?
Aki mi naomba mniache nikufe.
Daktari, mbona nimeshamsamea? Mbona anafanya hivyo tena?
Ndiyo, cha jambo yenye inamfanya afanye hivyo, nyinyi hata kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu hamwezi mkayaona. Lakini nataka nikwambie kwamba Mama Agnes na Baba Agnes mahali walimpeleka kwa mganga, kuna mambo yenye alifanyiwa na ikakuwa sasa wenye ana confess kwako ni kama anatoa siri zao, na sasa ndio wamemtupia hiyo spirit ya kujiua iko ndani yake, na nitaitoa sasa hivi.
Yeah? Wo? Wa.
Juu nisipoitoa katika maisha yake hata hamtafika nyumbani na yeye.
Yeah? Yeah?
Ndio, lazima nitoe hiyo pepo. Juu kuna hiyo pepo yenye ametupiwa ya kutaka kujiua.
Wa.
Juu kumbuka kwamba vile alijuana na wao na wakaingia katika yale mambo ya uganga, haufai kutoka.
Na venye amekuja kuconfess na kuomba msamaha, hiyo ni kama kuvunja sheria za hicho chama chao cha uganga.
Niache nikufe mimi.
Na sasa after hivyo ndio maana wamemtupia hiyo spirit ya kujiua pia.
Niacheni tu nikufe.
But hiyo spirit lazima nitaitoa kwa maisha yake ndiposa aweze kukua sawa. Although ni kazi yenye
Juu mi hata ni kama nataka kukufa.
haijatolelewa dhabihu.
Dhabihu
Ndio. Wanahitaji dhabihu kwa ajili ya kutoa hizo vitu, juu hii ni kazi ya kiroho.
Aki msitoe tu dhabihu, mniache tu nikufe, msijisumbue, mi niacheni tu nikufe.
Bera. Eh? Dhabihu.
Ndio.
So
Yeye ndiye anafaa kutoa dhabihu ama
Anaweza akatoa yeye mwenyewe, lakini nikiangalia katika kioo changu hana huo uwezo. So sijui venye wewe utafanya kama mama ndiposa uweze kutoa dhabihu kwa ajili ya mtoto wako.
Mamu usitoe, acha.
Bera, nilikuwa nakwambia hivi. Aji amekusamehea. Sawa sawa. Na hiyo mambo eh? Usiyarudie tena. Sawa sawa.
Sitarudia kwa sababu mi nataka kukufa sasa mam. Mam, naomba unielewe, mi tu nilikuwa nataka msamaha peke yake na nilikuwa nataka nikufe in the right way mam. Mi nilikuwa nataka nikufe kama Angie amenisamehea, na mimi sasa juu nimepata hiyo msamaha mam, mi sioni another reason to keep living. Mi I just want to die, na ninataka kukufa kifo cha uzuri. Sikuwa nataka nikufe hiyo kifo cha uganga juu walikuwa wamesema nitakufa. Sasa mi ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Ukufe kwa nini?
Mi nataka kukufa juu nishapata kitu nilikuwa nataka mam. Mi nataka kukufa. Mi nataka kukufa.
Hapana.
Mi nataka kukufa.
Hapana.
Mi nataka kukufa.
Ukufe kwa nini? Niambie.
Nataka kukufa.
Eh? Ulitoa hiyo safari yote ya kutoka nyumbani na vile nimechoka nimelala nikikuja, alafu Bella unakuja kuniambia ati saa ile aje amekusamehea ndio unataka kufia saa ile nimefika.
Nataka kukufa. Si kwa sababu nimepata kitu nilikuwa nataka mam.
Ha? Hakuna.
Mi nataka kukufa.
Uwezi nichokese hiyo usiku mzima nikisafiri kutoka nyumbani eh? Na hiyo milima na mabonde nini? Hata sijakula hata kitu hata kwa barabara.
Angie, unione mtoto wangu.
Hakuna.
Mi nataka kukufa.
Alafu kuja kukufia hapana. Ukuja kukufa saa ile nimefika.
Mi nataka kukufa.
Nataka hakuna.
I just want to die.
Nataka unielezee vizuri.
You just want to die. See, I've already forgiven you from the bottom of my heart.
Kwa nini hukukufa kabla sijafika?
Najua umenisamea Angie, na hautawahi niona venye ulikuwa unaniona tena, na sitasimama kwa hawa watu like hawataniona venye walikuwa wananiona. Ndio maana mi nataka kukufa tu. Mi niko na ombi moja, unichungie mtoto wangu Angie na umlee vizuri. Mam, nichungie mtoto wangu, mi nataka tu kufa, mi nataka tu kukufa.
Hakuna. Utakufa saa ile nimeingia. Ungekufa kabla nikuje.
Mi nataka kukufa
Jambo moja yenye inamsumbua ni
Ungekufa kabla
sana.
kwamba
nikuje. Si unakuja ati saa ile nimekuja ndio unajifanya ati unataka kukufa.
Daktari, fanya kitu nikufe, mi nataka kukufa.
hiyo roho yenye ulitupiwa kwa uganga ya kukufa juu umesha confess na ukaomba msamaha, nimeikemea kabisa katika jina la Yesu.
Mi nataka kukufa. I want to die. Angie, nisikie. Nataka kukufa juu umeshanisamea na kama umenisamea na roho moja, mi sahii nataka tu nipumzike.
Hautakufa, nimekwambia utaishi maisha marefu sana na utakuwa mmoja atakayeshuhudia makuu ya Bwana.
Hapana, nakufa na ninakufa.
Hautakufa sasa hivi. Mungu anaenda kukufungulia milango nyingine jinsi nimekuambia.
Daktari, mi nakwambia nakufa.
Hiyo pepo yenye umetupiwa ndani yako ya kujiua naenda kuitoa katika mwili wako kabisa.
Daktari, hautaweza kunisaidia, mi nakufa.
Kwa hivyo uliingia kwa masomo ingine ieleweki.
Mimi nimesaidia watu wengi sana,
Eh?
si
Eh?
Mimi
masomo yenye
Bella.
nakufa mam, mi nataka
haieleweki.
Eh?
kukufa.
Ulijigiza kwa magogona zingine ieleweki, si ndio?
Nakufa.
Eh?
Aki mi naomba mniache nikufe.
Daktari, mbona nimeshamsamea? Mbona anafanya hivyo tena?
Ndiyo, cha jambo yenye inamfanya afanye hivyo, nyinyi hata kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu hamwezi mkayaona. Lakini nataka nikwambie kwamba Mama Agnes na Baba Agnes mahali walimpeleka kwa mganga, kuna mambo yenye alifanyiwa na ikakuwa sasa wenye ana confess kwako ni kama anatoa siri zao.
Yeah? Wo? Wa?
Na sasa ndio wamemtupia hiyo spirit ya kujiua iko ndani yake, na nitaitoa sasa hivi. Juu nisipoitoa katika maisha yake hata hamtafika nyumbani na yeye.
Yeah? Yeah?
Ndio, lazima nitoe hiyo pepo.
Juu kuna hiyo pepo yenye ametupiwa ya kutaka kujiua.
Wa.
Juu kumbuka kwamba vile alijuana na wao na wakaingia katika yale mambo ya uganga, haufai kutoka. Na venye amekuja kuconfess na kuomba msamaha, hiyo ni kama yani ni kama kuvunja sheria za hicho chama chao cha uganga.
Niache nikufe mimi.
Na sasa after hivyo ndio maana wamemtupia hiyo spirit ya kujiua pia.
Niacheni tu nikufe.
But hiyo spirit lazima nitaitoa kwa maisha yake ndiposa aweze kukua sawa. Although ni kazi yenye
Juu mi hata ni kama nataka kukufa.
haijatolelewa dhabihu.
Dhabihu
Ndio. Huwa anahitaji dhabihu kwa ajili ya kutoa hizo vitu, juu hii ni kazi ya kiroho.
Aki msitoe tu dhabihu, mniache tu nikufe, msijisumbue, mi niacheni tu nikufe.
bera. Dhabihu.
Ndio.
Yeye ndiye anafaa kutoa dhabihu ama
Anaweza akatoa yeye mwenyewe, lakini nikiangalia katika kioo changu hana huo uwezo. So sijui venye wewe utafanya kama mama ndiposa uweze kutoa dhabihu kwa ajili ya mtoto wako.
Mamu usitoe, acha tu nikufe. Juu najua hata una pesa. Sasa sahii hata una pesa, acha tu nikufe mam, nikupatie wakati mzuri ule wengine.
Dhabihu inakuwaga nini? Sasa kifedha ama kiaje?
Dhabihu huwa inanisaidia kutoa vitu zenye ametupiwa kama hiyo roho ya kutaka kujiua, na nikishaitoa utaniambia niirudishe kwa mwenyewe ama niitupe baharini.
So daktari, kwa sababu ni rafiki yangu na siwezi taka kuona akiangamia, kwa ile uwezo ambao Mungu amenibariki nayo, mimi nitamtolea dhabihu iweze kumsaidia tafadhali. Ingawa alinikosea, lakini Mungu ndiye anajua zaidi.
Usilipishe kizazi, Mungu atakurudishia kwa njia zingine tofauti.
Yeah.
Angie, nimekukosea sana, aki hata usinitolee, acha tu nikufe.
Daktari, nitamtolea.
Angie, usinitolee, acha tu nikufe Angie, juu hata angalia venye nimekukosea.
Siwezi angalia kiumbe kikikufa.
Na pia wewe unasikia tu huo uchungu, pia unaangalia mtoto wake atabaki na nani.
Yeah.
Ndio, nashukuru kwa kuwa umesema utasimama na dhabihu kwa ajili ya kutoa hiyo pepo ya kutaka kujiua kwa mwili wake.
Mi nataka kukufa, simwache tu nikufe. Sasa mnisikie, si nishasamehewa, mi nataka kukufa.
So naomba unisaidie na chumvi ndiposa niweze kumsaidia, chumvi na
Ulikuwa unaingia huko ndio ukufe? Eh?
Mi nataka kukufa.
kijiko.
Kwa hivyo ulikuwa unajua vile ulikuwa unajua, si ndio?
Daktari, nikakuletea.
Ndio.
Eh?
Niacheni tu nikufe.
Hauwezi ukaelewa kwa nini anasema hivyo.
Juu mimi hata hakuna kitu nasaidia huku.
Hiyo roho yenye iko ndani yake ndio inamsukuma kujiua, na nisipotoa hiyo roho hata hautaamini, ndio hautafika na yeye nyumbani.
Hata siwezi saidia mtoto wangu. Acha tu nikufe.
Lazima nimuondolee hiyo roho yenye ametupiwa ya kujiua. It's a spirit which is forcing her to kill herself.
Ni kumaanisha tukiondoka naye tuende nyumbani atakufia kwa njia.
Niacheni tu nikufe.
Kama sitakuwa nimemshughulikia hautafika na yeye, lakini shukuru Angie B yeye amesema atasimama na dhabihu na utaona nitamsaidia na hiyo pepo itatoka. Mimi nitakupa tu mwelekeo venye utafanya, juu nitakupea maji nikuwekee hiyo chumvi, nikwambie koroga, sema haya maneno na mkunywishe.
Mimi ama yeye.
Wewe kama mama yake ndio utamfanyia hayo mambo, juu yeye hizo maroho zenye ametupiwa kwa akili yake zinamzuilia hata kufanya mambo kama hayo.
Mamu usiseme, mamu wache tu nikufe.
Juu yeye hata haoni haja ya kutengenezewa hayo maji, anaona tu afadhali akufe. Ndio, so ni wewe tu kama mama yake ndio nitakutumia, ndio tumtengenezee kila kitu chote, na utaona Mungu atakuwa mwaminifu kwa kila jambo.
Mamu,
Juu Mungu tunayemwomba ni Mungu hajawahi shindwa na jambo lolote, na atasimama na familia yako.
wacheni tu nikufe.
Na nikiangalia katika kioo changu naona matatizo ni mengi sana katika boma yako, na pole sana, pole kwa yenye yamekuwa yakikupata.
Daktari, naona Mungu hawezi nisamea.
Mungu atasimama na wewe. Na pia juu Angie ametoa ya msichana wako tu Bella peke yake, ukienda ujipange kimaisha, utanitafuta uniambie, daktari, sasa niko tayari, nataka usimame na familia yangu, na mimi nitakusaidia, nitakomboa familia yako, nivunjavunja hayo maroho ya kukataliwa, nikuwafungulishie watoto wako nyota za masomo, nyota za kung'aa, kila kitu chote utaona kitakuwa sawa, niwafungulishie wenye wamemaliza shule nyota za kazi, na Mungu atakuwa mwaminifu kwa kila jambo. So we ukienda utaenda utatafuta utachukua namba yangu kwa Angie, juu Angie it's like your daughter. Atakupea namba yangu na utanipigia tuongee zaidi juu kuna mambo mengi nayaona, ndiposa nikuelekeze vile utajipanga.
Vitu zenye nitahitaji katika kazi ya familia yako. Nitakusaidia na nitakufuta hayo machozi, usikuwe na wasiwasi. Lakini kwa sasa hivi jambo yenye ni ya muhimu hapa ni kwa ajili ya Bella. Nimesikia ukimuita Bella, mimi namjua kama Christabel.
Ni msichana wangu mzuri sana. Hata sijui nini nini.
Ndio ujue hata mahali amebadilikia.
Alikuwa akiwa mtoto mzuri sana kutoka akiwa mtoto mdogo.
Sasa nataka ukuja hapa juu wewe ndio utajifanyia hii kazi kwa mikono yako wewe mwenyewe.
Daktari, hata Mungu atanisamehea.
Mungu atakusamehea. Hakuna dhambi yenye Mungu atasamehei, hata ikuwe ni ile nyekundu kama nini. Mungu huwa anasamehea. Bora tu ukuwe na hiyo roho ya kuconfess and God will forgive you.
Mambo nimetaka kufanya ni makubwa Angie. Kama umenisamea tu na roho moja, mi nakushukuru, lakini tumwache nikufe.
Kukufa is not a solution, Christabel. Dying is not a solution, and dying will never solve anything in this world.
Utatoboa hii chumvi, uweke vijiko 3 zikiwa nusu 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 za
You just have to be strong.
Aki sitaweza Angie, sioni kama
chumvi kwenye hayo maji.
Haya.
nitaweza.
Ama ikiwa mpaka hii.
Hii usiweke, ni yangu. Utatoboa uweke vijiko 3 zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Hiyo pepo imeshindwa katika jina la Yesu.
What?
Hivyo weka ya pili, ya tatu. Koroga ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba miujiza kutoka kwa hiyo, kutoka kwa hii maji. Naomba miujiza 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 kutoka kwa hii.
Nimesema mara 7. Utamkunywisha, mkaribie umkunywishe venye nitakuelekeza.
Hata mkitaka kunisaidia mtanisaidia.
Bella,
Utasaidika juu Mungu tunayemwomba ni Mungu hajawahi shindwa na chochote, na lazima atakusaidia na atakushughulikia.
face this way. Angalia pande hii nikupe dawa.
Hamtanisaidia mama.
Mganga hana nguvu ambazo zinaweza zikazidi za Mungu. Lazima utasaidika. Utamkunywisha na kijiko.
Daktari amesema ukunywe hii maji na hii maji ndio dawa yako.
Utamkunywisha na kijiko ndiposa uweze kufuata masharti. Mkunywishe cha kwanza, sema mkunywishe kutoka cha kwanza hadi cha mwisho ukisema pokea miujiza katika jina la Yesu.
We, look, angalia pande hii. Angalia pande hii. Katika jina la Yesu na kunywisha hii maji. Katika jina la Yesu na kunywa hii maji. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Hebu panua mdomo. In the name of Jesus Christ. Kunywa maji. Hii ni dawa.
Ya mwisho.
In the name of Jesus Christ, kunywa hii maji. Hiyo ni dawa. Kaa vizuri. Hai. Kwani hiyo dawa ilikuwa ya kuua mtoto wangu? Ha?
Haikukuwa ya kuua mtoto wako, ila ilikuwa ya kumpea uponyaji.
Ilikuwa ya kuua mtoto wangu. Ilikuwa ya kuua mtoto wangu.
Na ambazo alikuwa amekupea ndio zimeenda kutoka.
Ilikuwa ya kuua mtoto wangu hiyo unaniambia ni dawa? Ha?
Haikukuwa ya kuua mtoto wako, ilikuwa ni ya kumpea uponyaji katika jina.
Ulikuwa unataka mtoto wangu akufie kwa macho yangu? Ha? Yeah?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa kuwa nasi, tunasema ni asante kwa kutupea uwezo, kwa kutupea nguvu.
Mama Bella, tulia.
Mungu wangu na Baba yangu, tunahitaji uwepo wako mahali hapa. Nguvu za nyoka tunazikemea katika jina la Yesu. Nguvu za kushindwa nazikemea katika jina la Yesu. Nguvu za kujiua nazikemea katika jina la Yesu.
Naomba Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa, akakuwe nasi na natangaza uhai katika jina la Yesu. Natangaza uhai katika jina la Yesu. Natangaza uhai katika jina la Yesu. Nenda ukapokee uponyaji, nenda ukapokee uhai katika jina la Yesu. Mungu atajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Hajawahi shindwa na hatawahi shindwa na jambo lolote. Msichana wako alikuwa akufe.
Akufe.
Kama sio hiyo dawa haungeenda na yeye. Shukuru Mungu kwamba umekuja na yeye ukanipata mahali hapa nikamshughulikia.
Mami.
Amka. Amka.
Mpe kiti akae kwanza ndo apate nguvu. Mimi ni venye nimekwambia tu kama mama yake Bella. Enda tu kajipange, usimame na dhabihu kwa ajili ya familia yako, niweze kuwasaidia juu matatizo ni mengi sana katika hiyo boma yako. Juu mambo na ambayo yamekuwa yakifanyikia familia yako ni mambo magumu sana, yenye hata ni ya kuhuzunisha.
Ni magumu yenyewe. Nimepitia.
Naona katika kioo changu na juu pia hata naona kifo cha baba yao hakikukuwa ni kifo cha kawaida, kilikuwa ni kifo kilikuwa na mambo mengine. Kunaye aliyehusika na hayo mambo.
Niliambiwa mimi ndio nilimuua.
Mungu atasimama na wewe na atakupigania. Utaenda utachukua namba yangu nitafute, juu bado nimefanya tu kumsaidia, lakini bado kuna mambo mengi sana nayaona katika laini yako. Sasa hivi chenye nimefanya nimemrudishia tu hali zake za kawaida. Juu kama singefanya mambo kama hayo haungerudi na yeye angejinyonga kwa barabara, juu hiyo ndio spirit yenye alikuwa ametupiwa ya kujiua.
Asante sana mtu wa Mungu.
Ndio.
Asante sana.
Daktari, nashukuru sana kwa sababu saa hizi najihisi mpya. Hata ukiniuliza kama nimekuwa na hiyo feeling ya kutaka kujiua, siwezi elezea vile kumeenda,
Na pia hicho kitu yenye iko ndani yako ilikuwa inakuonyesha kwamba siwezi nikakusaidia.
na umenisaidia. Kuna kitu nilikuwa nasikia tu kinanisukuma kwa roho yangu, kinaniambia siwezi kuishi tena, hata nifanye nini, hata mtu mwingine afanye nini. Nilikuwa nahisi siwezi kuishi tena, nilikuwa naona tu mimi sahi kukufa tu ndio itanisaidia. Naomba kwa sababu umenisaidia, kwa sababu hiyo feeling imetoka kabisa. Juu hata sana najiuliza nilikuwa nakufa namwacha wapi mamangu na mtoto wangu.
Ndio. Pia kuna wadogo wako wenye wanaangalia tu at least kama unaweza pata kazi uwasaidie kimaisha, uwalipie hata school fees, uwanunulie hata mavazi. Naona tu mambo yenye na ambayo yako kwa familia yenu ni mengi sana. Na juu Mungu ameweza kusimama na wewe na amekurudishia sasa hali zako za kawaida. Na niko na imani kwamba huyu Mungu pia atakufungulishia nyota ya kazi na atakufungulishia mambo mengi ndiposa muweze kusaidiana na mama yako kwa ajili ya kuinua familia yenu.
Daktari, nashukuru sana na mbele zenyu nyinyi wote na mbele ya Mungu naapa ya kwamba nitabadilika na sitakuwa mimi ule wa zamani. Na pia na kuahidi pia na waahidi nyinyi wote, kwanza mamangu, ya kwamba sitaingia hizo group mbaya tena.
Nakupea warning. Unasikia warning? Kuanzia leo na hii masaa. Eh? Hizo grupu unaenda na ukosa, unaenda kujigiza kwa hiyo grupu baya.
Nimesikia mam, sitarudia.
Unaona mahali ume nini? Umeponea kifo chupu chupu. Isipokuwa ni huyu mtu wa Mungu amekusaidia.
Nashukuru daktari.
Umeona? Unaona kuanzia leo?
Nimesikia mam, nimesikia.
Eh? Eh? Umeona kuanzia leo? Hiyo njia unatembea hata ukipatana na watu na huku na ujui wanaelekea pande gani, wewe unaenda hapo unajiunga na hizo magrupu baya baya. Eh?
Nimesikia mam.
Sitarudia tena.
Na hutaki kujua mwelekeo wa watu ni wa wapi na wanaenda wapi?
Nimesikia, sitarudia tena mama.
Mimi usiniweke kwa nini? Kwa kupanda damu.
Usibebeshe mamako mizigo mizito tena.
Wasikia?
Juu kama siku ya leo angekuwa tu kwa kazi
Kama unasikianga?
Nimesikia mama.
aendelee na kutafutia watoto wengine.
Unajua sasa hii leo sijui watoto watakula nini sababu yako vile nimetoka nyumbani na fare yote imeishia kwa barabara.
Nimesikia mama, pole. Nimesikia mama.
Yeah? Wewe. Wewe.
Mam, nimesikia, sitarudia tena.
Mimi nimekupea warning ya mwisho. Unaona mahali umeponea?
Nimeona mama.
Ama unataka kwenda kwa simu kama baba yako mfuatane?
Hapana.
Iwe last warning.
Nimesikia mama.
Unasikia? We.
Nimesikia. Nimeisikia. Na daktari nashukuru sana, nashukuru sana juu sidhani kama kuna mtu yeyote angenisaidia na makosa haya yote nimefanya, to be honest.
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu angenisamea. Angie, you have a heart of gold. Honestly, you have a heart of gold. Juu mimi siku expect ka utanisamehea. Na kunisamehea kwako pia kumenisaidia sana kujitoa kwa haya mambo nimejitoa. Juu kama bado haungekubali kunisamehea, bado singekuwa nimetoka kwa hiyo mambo, bado ningekuwa huko. So nakushukuru sana kwa sababu nimekutendea mabaya, na sio mabaya tu, bali mabaya mabaya kabisa ile.
Mazito. Hata pia wewe ukivaa kiatu cha Angie pengine haungemsamehea.
Sasa ndo maana nasema
Lakini yeye amefungua roho yake na pia cha kukuonyesha upendo zaidi kwamba yeye anakupenda kama still her friend, amesimama kwa ajili yako na dhabihu. Hiyo si jambo ya mchezo. Amekuchukulia tu bado wewe ni rafiki yake. Akasema hata kama amenifanyia haya na haya, yeye kama Angie B angeniambia daktari, huyu mtu juu ya kunifanyia hivi na hivi, naomba umpe adhabu, ningekupea adhabu mbaya sana. Lakini yeye hajaona kama hiyo ni kitu ya maana, cha muhimu tu ni usaidike. Na yeye akasema kama hiyo roho ukiombea uko sure daktari itatoka, mimi nitasimama na dhabihu kwa ajili yake. Unaona, she is still your friend. Yeah.
and I don't take that for granted.
Asante msichana yangu kwa kujitolea hiyo dhabihu kwa kusaidia rafiki yako. Mtu wa Mungu, nimeshukuru sana. Uwe na hiyo moyo hiyo hiyo hiyo. Asante sana.
Haya.
Sijui nikwambie nini. Nimekosa maneno ya kukwambia.
Ni kwa ajili tu ya aliye juu ndiye ameniwezesha kufanya hayo mambo, si kwa kupenda kwangu.
Na kama kuna njia yoyote naweza tu shukuru kwa haya yote mmefanya, kama kuna njia yoyote tu naweza rudisha tu asanti, mniambie, mimi nitafanya chochote. Anything just to show that nimeridhika na mmenisaidia sana, ile kuonyesha tu shukrani. Juu si hakuna mtu angenisamea kitu kama hii.
Ndio, Mungu atakubariki na atakufungulia milango yako, ndiposa ukipata kazi utakuja kusema ni asante. Juu hata sahii nikikwambia useme ni asante na bado you are not stable. So unaona it's like kukuumiza. So wewe ndio wewe after umesha kupata kazi na uone at least you are moving, wewe ndio utakaa chini kama wewe mwenyewe uongeleshe wewe mwenyewe na useme kwa yale mambo yenye nilifanyiwa, wacha nipeleke hii kama shukurani. But mimi siwezi nikakwambia nataka hii kama shukurani yako. Wewe ndio utaenda ukae chini useme hii ndio inahitajika kama shukurani kwa kazi yenye Angie na daktari walinifanyia.
Mimi mtoto wangu ningependa kwa roho yangu ukae kama maisha ya zamani ile ulikuwa unakaa nayo.
Nitarudi mama.
Mimi sitaki kuona ukiwa na hizo njia ulikuwa umeenda, hiyo mwenendo ulikuwa naye mbaya. Mimi nakuomba,
Siwezi rudia pia mam, juu pia nimeona madhara ya hiyo yote. Nimeona hasara ingeleta. Ningempoteza rafiki yangu na pia labda pia mi ungenipoteza. So ndio maana nasema siwezi rudia tena. Sitarudia tena mam.
uko uhakika utarudia tena?
Sitarudia tena mam.
Au marafiki wa mtaani utaungana nao?
Sitaungana nao tena mam. And as a promise, mi naachana nao. Hata saa hii hutawahi niona na wao tena. Hata kina Mama Agnes na Baba Agnes.
Sitawahi shirikiana na wao tena.
Kwa hivyo nikuulize, huko maagano yenye mlienda mkapewa, uliambiwa kuwa ukikuja kutoboa siri zao ama umkubali Yesu utaenda kukufa ama?
Walikuwa wamenitishia, wakaniambia siku yenye tu nitafungua mdomo kusema anything that had happened. Waliniambia nitakufa. Waliniambia hiyo ndo the only punishment wanapeana kwa mtu mwenye anakiuka hizo sheria. Hata kuna msichana pia walikuwa wananipatia example ya kunitishia. Wakaniambia unakumbuka huyo msichana alikufa ni kwa sababu tulikuwa tumeagana hatasema, alafu akafika mbele akataka kuwageuka. Na ni ile tu mi nashukuru Mungu juu ya daktari, juu labda pia daktari angekuwa anajuana na huyo msichana labda angemsaidia, juu pia mi ningekufa kama yeye. So ndo maana wakaniambia nikisema kitu nitakufa. So mi hata nikikuja hapa nilikuwa tu najua nitakufa. So that's why nilikuwa nimekuja tu nimeinsist na kuomba msamaha, at least nikufe in the right way, nisikufe juu ya hizo maagano za waganga, like nitakufa kifo mbaya. So heri nikufe kifo yenye inafurahisha, at least Mungu nishaomba msamaha, hata nikikufa nikufe kama at least nilikuwa nishaomba msamaha na umenisamehe. Msamaha mama. Siku ingine sitakuficha tena.
Huwezi nielezea, ulikuwa umekimya tu.
Siku ingine
Ulikuwa unangoja nijionee na macho yangu.
Ni kwa sababu tulikuwa tumeweka hizo maagano, hatuwezi ambia mtu yeyote. Saa wakasema siwezi kukuambia hata wewe juu wanajua kwanza wewe ni mtu unapenda Mungu. Nikikwambia utaharibu hiyo mambo. Saa wakaniambia nisiseme. Ndio maana siku open up to anyone.
Oh, kwa hivyo hata saa ile amekuja kwangu mlikuwa mnaniangalia tu na kajicho ya upande, sababu unajua vile mmefanya.
Kwa hivyo mama kwanza alikuja kwako na hukujua kenye walikuwa wanaendeleza.
Ene, alikuja.
Na akakwambia ni mtu ambaye amekutana naye na kukuambia mambo ambayo walikuwa wanaendeleza.
Nilikuwa
Yaani hakuingia kwa undani.
naona tu wananitupia kajicho. Wanafanyana hivi. Na mimi sikuwa najua vile inaendelea. Kumbe ulikuwa unajua na huwezi nielezea.
Kwa sababu ningekufa. Hata Angie, I really wish ningekuambia that time. Juu nilikuwa nishatumwa okay, sikukuwa najua part of the mission that kutakuwa na kuua watoto. Mi nilikuwa najua tu at least ni kukufanya upoteze memory. Sikuwa najua that part of the plan ni kukuua. So wakafika after washaniambia juu maybe waliona sitakubali. So wakaniambia juu nishaingia in that, like nishajiingisha, there is no turning back. Nikaambiwa ni lazima nikuue na nisipokuua itanigeukia mimi. So I wish ningekwambia juu pia kama ningekwambia of which pia ningekufa, but singekufa juu daktari angetusaidia, ni venye sikuwa najua.
But umekuwa ukinifuatilia ukiona vile daktari anasaidia, si ungeniambia tu.
Sikuwa namuamini.
Huku unamwamini lakini si umemwamini sasa.
Sahii nimemwamini daktari.
Ulikuwa unaona anawaka moto? Ama ulikuwa unamuona aje? Sababu ulikuwa unasema ungemwamini.
Nilikuwa naona kama ni uongo, nilikuwa naona tu ni mambo tu za YouTube, sikuwa naamini. So ndo sahii ndo nimeamini.
Okay. Anyways, mi sina mengi ya kukuambia ila daktari umesema hizo vitu zingine unazishughulikia na ulikuwa unataka pia washuhudie ukizishughulikia juu pia inahusisha.
Ndio. Nitajua vile nitawashughulikia. Unajua lazima kwanza mama yake aende ajipange kwa ajili ya dhabihu, asimame na dhabihu kwa ajili ya familia yake yote kiujumla. Juu mambo ni mengi sana.
Kwa hivyo amasaa tuigiza kwa hiyo
Hajawaingiza kwa hayo mambo ya uganga. Hiyo ilikuwa ni yeye ndiye alikuwa ameingizwa peke yake akufe, but kuna mambo yenye yanaandama familia yako ikiundani,
kulingana kutoka kwa huyu.
si kutoka kwa huyu. Vitu zingine kuna vitu zimepandwa kwa boma yako na mababu zenu, wasaidia baba ya hawa kwenye umeoleka. Kuna maagano ambayo iko huko, kuna madhabahu ambayo ilitengenezwa huko, na pia kuzimiwa nyota za maendeleo, na pia kifo yenye si ya kawaida, mambo kama hayo. Ndio maana nimekuambia utaongea na mimi, ndio nikuelekeze wenye utaenda ufanye, kisha ukiwa tayari uniambie, ndio nikuje nikushughulikie. Ukitaka ikuwe ni ya kamera, ni venye utaamua. Ukitaka ikuwe ni privacy pia, ni venye wewe mwenyewe utaamua.
Nimeamini daktari.
Utaenda tu jipange, halafu nitafute ndio nikusimamishie boma yako. Juu usipojipanga mambo yatakuwa magumu sana.
Nimesikia.
Ndio.
Nimesikia.
Na pia naomba msamaha kwa kutokuamini. Sikukuwa naweza jua kama ulikuwa juu pia ina.
Chenye ilikuwa inakufanya usiamini, najua ni nini, but haina shida na mimi although Mungu amenipea nguvu, nimekusaidia one on one na umeweza kuamini. Nao wewe utakuwa na ushuhuda wa kushuhudia watu wengine, hapana, huyu daktari ni daktari wa ukweli.
Na mimi naahidi mbele ya supporters wa Angie that as a way to kurekebisha haya mambo yote nimefanya, siku nitapata kazi in any way I can support your ministry. Daktari, nitakusupport na ahidi ya kwamba nitakusupport ili uweze kusaidia watu wengine kama vile umetusaidia sisi, kwa sababu unasaidia sana na we ni daktari wa ukweli, na sikuwa nafikiria kama unaweza nisaidia.
Yeah. Ndio.
Sikuwa naona kitu yoyote inaweza nisaidia at this time, but umenisaidia.
Yeah.
That's why I vow that siku yenye nitakuwa sawa, daktari, I'll support your ministry.
Aya, God will open your doors. Kama hayo ndio maplans zako, Mungu hawezi akakuzuilia. Juu Mungu obvious akishaangalia ndani ya roho yako naone kwamba huyu mtu anaweza akasupport kazi yangu kusonga mbele, lazima atafungua hiyo milango hata more than 7 times. Yeah.
Unaona shida ya kukosa kuambia mzazi? Ha?
Nimeona mama,
Umeona shida ya kukosa kuambia mzazi? Ha?
ninge kuinvolve tu from the start, and I hope pia hii itakuwa ni funzo kwa vijana wengine ambao wako huko nje, watakuwa like wakuwe tu open na wazazi and also to their friends.
Haingefikia hapo.
Kama mimi ningekuwa open na Angie, labda haya yote haingefikia.
Haingefikia hapo. Yeah.
So like if anyone out there akona a chance, like okay, something wrong is going on in your life, mi naweza tuambia huyo mtu, like if you have anyone close, just open up to them, like tell them whatever that is happening, na huenda wakakusaidia rather than kujinyamazililia, hujui kitu yenye inaendelea, like haujui venye utajisaidia na unajinyamazilia. Just go out and find help from your friends. Juu mimi sikufanya hivyo na consequences mmeziona. So mi naweza urge watu to like just find someone who you are close with, alafu utakuwa unamwelezea shida zako, maybe in one way or the other, hata kama si financially atakusaidia ama mtaweza kufigure out the way forward.
Mungu atatenda.
Naamini ya kwamba atatenda.
Hata mimi nimeona Mungu ni wa ajabu. Hmm?
Mi sikuwa naona.